Mwana wekikari ono lazima nimenye mang'ana gakoya aragega bana ba batu bararoga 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 bararoga. Ndakwita omwana wekikari ono ndakwita. Oragega murawani waki umanyire eno nimurushire omutombana ono. Yaani huyu Osman ni sikio la kufa, halisikii dawa. Licha ya kumuonya, lakini bado anaendelea kusimama na huyu chizi, hataki kumwacha. Sasa basi, leo atanikuta.
Kaka, kaka. Kaka, shikamoo.
Wewe acha shobo, unaenda wapi?
Sichelewi, naenda tu hapo haraka narudi.
Yaani mara hii umeshamaliza kufanya kazi za nyumbani, umeshamaliza kuosha vyombo, ndio unaenda pale. Unaenda pale wapi?
Kaka, sasa hivi tunarudi, naenda tu pale kwa shangazi.
Shangazi? Shangazi gani?
Naenda tu pale kwa shangazi yake na Osman, naenda kumjulia hali.
Shangazi yake na Othman?
Ndio.
Aya, geuza kwato zako turudi nyumbani.
Kaka,
Geuza kwato zako twende nyumbani.
Sara, kwambie mara ngapi mimi kama nakupenda? Eh? Sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Hivi nikwambie mara ngapi kwamba nina mahusiano yangu, nina mpenzi wangu, siwezi kuwa na wewe.
Sara, fikiria maisha yako ya baadaye. Angalia maisha yako ya baadaye. Wanaume wengine ni wadanganyifu. Anakudanganya atakutengenezea familia. Matokeo yake ni hamna. Angalia na mazingira yangu Sara. Eh? Nahitaji nipate mke bora. Ambao nimekuchagua ni wewe.
Kumbuka hata huyo mpenzi wangu mimi anahitaji niwe mama bora wa familia yake, niwe mama bora wa watoto wake.
Lakini Sara, tuachane na hayo. Niko na kitu nataka nikwambie. Sogea kidogo.
Niambie tu, mbona mara kwanza tulikuwa tunaongea vizuri, sasa hivi kwa nini nisogee?
Shida wewe unakariri tu yale. Mimi uko nimeshahama kabisa, hebu njoo basi bwana. Tusogee sasa nikwambie, njoo. Sasa. Njoo basi unipe ushauri. Unajua hii nyumba yangu mimi nataka nifanyie ukarabati.
Nyumba yako kwani mimi nikwambia ni fundi ujenzi?
Hamna, mimi sijamaanisha hivyo. Si unanipa tu ushauri Sara.
Sasa mbona tunavutana kama hivyo jamani?
Eh? Njoo tu nipe ushauri hapa, eh? Unaangalia hata chini hapa. Nitengeneza hapa, njoo basi.
Nitengeneze nini?
Eh? Basi tusogee pale, njoo basi.
Hey, jamani.
Eh?
Hapana.
Maona, bila shaka umeshakumbuka ukweli. Sasa haina budi kwenda kumtafuta mwanamke umpeleke kwenye mizimu haraka sana.
Lakini ilikuwa zamani. Kwa sasa sijui atakuwa anaishi wapi.
Anaishi popote.
Popote? Unamaanisha nini kusema anaishi popote?
Chizi na mfu na Mungu pekee ndo havinaga sehemu ya kuishi. Hivyo utachagua mwenyewe kati ya hivyo sala ni upi.
Lakini
Osmani, wewe ni jeuri eh? Wewe ni sikia ambalo alisikii dawa. Sasa hicho kiburi chako kitakutokea puani. Hivi unajua ni mambo mangapi unaonifelisha ukiwa na huyo mwanamke? Ninakuuliza wewe unijibu.
Lakini mbona mimi sikuelewi unachozungumzia maana yake ni nini? Kwa sababu mimi sijakutana na Sara leo.
Osman, unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Ninakuuliza, unanifanya mimi mtoto mdogo? Ngoma unayoicheza mimi nilishaga icheza zamani, na ngoma ya watoto huwa haikeshi.
Lakini umesema kwamba mimi nikiwa karibu na Sara kuna mambo yako hiyo hayaendi vizuri. Una maana gani kusema hivyo shangazi?
Usiulize sana, unaweza ukaondoka.
Sawa.
Mimi ni mtu mzima, usikae unaniuliza uliza maswali.
Yaani huwezi amini shangazi. Nilijaribu kuongea na Othman kwa kila njia, lakini hakunielewa. Tena nilivyomwambia achane na yule chizi, alibadilika na kuwa mkali kabisa.
Hakimu, achana naye. We niachie mimi na Adija, kila kitu kitaenda sawa. Umenielewa?
Lakini shangazi, nahofia siku Othman akigundua na mzunguka na mimi ni rafiki yake, sijui itakuwaje kabisa.
Hakimu, ukiendelea na hizo hofu zako za urafiki utakufa maskini.
Hapana shangazi, nitafanya unavyotaka, lakini mashamba na mali naomba unitunzie, maana siku moja na mimi nitakuwa tajiri bwana.
Lakini sasa hivi ondoka, maana huyu chizi Osman amekaribia kurudi.
Sara, ni muda mrefu sasa tuko katika mahusiano. Maana tangu tulipokuwa watoto shuleni mpaka sasa hivi tumeshakuwa watu wazima. Tumeweza kumaintain katika mahusiano yetu na hatujaachana. Hivyo haina budi kuvumiliana na kupendana mpaka tutakapooana.
Kwangu mimi ondoa shaka kipenzi, maana wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu. Na kwangu mimi ondoa wasi, maana sijawahi kuwa na mwanaume mwingine tofauti. Na kuahidi Othman, wewe ndo utakuwa mwanaume wa kwanza kwangu.
Is true?
Yeah, sasa kwa nini nikudanganya?
Okay. Wow. Sara, I hope one something. Katika siku za usoni wewe ndio utakuwa mama wa watoto wangu. Alafu nikikuangalia kama nakuona hivi unaposumbuana na watoto.
Wewe ni wewe unafanya nini? Bwana, hata mimi nakuwa nasumbuana nao jikoni, wewe sasa baba yako. Mara oh, mwanao kapiga huku, mwanao kabaka.
Alafu nikwambie kitu, hakuna kitu nakipenda kama mtoto wa kiume, kwa sababu atanilisi mimi jembe cha babi babake.
Hamna bana. Tunaanza kwanza wa kike afu baadaye tunakuja kuzaa wa kiume.
Ah, wa kike tena. Sema unajipendelea kwa sababu wewe wa kike.
Na lazima kwanza, kwani upendi kumzaa mama? Tunaanza na mama yako.
Lakini kumbuka kuna baba pale.
Ah, tunaanza na mama kwanza. Kumbuka ndio aliyekuweka tumboni kabla ya baba kukuona.
No problem, lakini tuachane na hayo sasa. I hope one day I will make you very very happy than other women in this world. Utakuwa na furaha kuliko wanawake wote duniani. I hope inakuwa hivyo.
Sawa, nitafurahi pia nikiwa na wewe.
Okay, no problem. Promise me you will be with me forever.
Nakuahidi. Nitakuwa na wewe
Bega kwa bega
miguu kwa miguu.
forever. Sara, najua kama ni hatima Mungu ametuumba iwe hivi, basi acha iwe hivi. Lakini mimi na imani Mwenyezi Mungu ametuumbia hatima njema mimi na wewe, na nina imani kuna siku utakuwa sawa na Mungu atakusaidia, utanikumbuka tena kwa mara nyingine.
Huyo Othman naye ameshakuwa chizi. Baada ya kulilia pesa akalilia maisha, bado analilia penzi la chizi. Huyu hivi huyu atakuja aelimike lini? Yaani huyu pamoja na elimu na uelewa alionao hamna kila kitu. Yupo tu.